Wa Cleophas Malala ambaye ndiyo Secretary General wa chama yetu ya UDA. Wakati Cleophas Malala aliapointiwa akapewa nafasi kama Secretary General wa UDA, akakuja akachukua huyu msichana akaenda na yeye. Sasa yeye ni finance officer wa chama cha UDA hapo UDA headquarters, ambayo Cleophas Wakhungu Malala ndio Secretary General. Huyu msichana, hii document yote ikifanywa, kwa sababu yeye ndio alikuwa mwenye kuweka documents, yeye ndiye alikuwa na provide information kwa maafisa hawa pamoja na wale watu wale wa CDF. Hata kama alikuwa ameondoka ofisini kwetu na akaenda kufanya kazi na Cleophas Malala kule head office ya UDA, tulimuita tukaanza ili asaidie hawa maofisa. Kwa hivyo alikuwa na habari kwamba hawa maofisa walikuwa wanatembelea buildings, wanaangalia hii iko na makosa gani, hii imetengenezwa kivipi. Sasa kuna wakati ambayo huyu Cleophas Malala alikuwa ameanza kumea pembe, alikuwa ameanza kutia hofu wana viongozi wetu kwa kuwakejeli na kuwatukana. Alikuwa anatukana Musalia Mudavadi kwamba hako na chama ya kijiji, alikuwa anatukana Moses Wetangula. Mimi nikaita kikao na wanahabari, nikaambia Cleophas Malala, utakiona cha mtema kuni, ukiendelea na hii tabia yako mbovu utaniona. Akanipigia simu siku moja akaniambia, kijana, nitakumaliza. Mimi ninasema wewe ni Mungu ndio umalize mimi. So na kuanzia ile wakati alinyamaza kabisa, sijamsikia tena akiongea. Sasa alikuwa anapatiwa briefing na huyu msichana, ananipigia simu ananiambia, kwanza wewe umeiba pesa ya CDF. Niko na faili yako. Mimi nashindwa, huyu Wakhungu ametoa wapi faili yangu? Ndio uliona wale wa Citizen TV wakitangaza hiyo kitu kwa TV, walikuwa hawana uhakika. Wanaongea kuhusu hii report ya Public Works lakini hawako naye. So mwenye alikuwa amepatia ile ujumbe lakini sio habari kamili alikuwa ni huyu msichana. Mambo haya yote yakifanyika, mimi nimesamehea kule Cleophas Malala na namuomba anisamehe.